Naomba mwenyewe useme hela yangu inarudi muda gani?
Kiukweli nashukuru.
Eh.
Na pia umeniokoa sana. Leo tarehe 15, tarehe 20, tarehe 20 hela yako nitafanya ninavyojua, nitairejesha. Nadhani tarehe 20 nitakuwa ndio nitakurejeshea hela yako.
Mimi nafikiri kuishi kwenye ahadi ni jambo la msingi.
Ndio.
Mimi nafikiri tarehe 20 hiyo tusisumbuane bwana.
Usijali bro, usijali.
Nimevunja kununua kiwanja kwa sababu ya shida yako.
Ndio. Sawa, hamna shida.
Naomba bwana tuishi kwenye nini?
Nashukuru.
Kwenye ahadi.
Ndio.
Hela yangu isihusike na ndugu, sawa?
Sawa bro.
Haina noma.
Diki.
Asma mjukuu wangu.
Abe, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Unanifahamu mimi?
Sikufahamu.
Unijui mimi? Unifahamu mimi kabisa?
Ndio.
Kweli kitambo, maana kipindi hicho upo mdogo, lazima usinifahamu. Eti Asma mjukuu wangu.
Abe.
Eti una habari gani kuhusu Aiza? Yaani kuhusu habari ya mama yako hivi kwa mfano?
Mamangu?
Eh.
Hapana. Sijawahi kusikia. Ninachojua mamangu alishakufa mapema sana.
Mama yako alifariki?
Ndio.
Hapana mjukuu wangu. Mama yako yuko.
Mamangu, wewe mamangu umemjuaje? Na mimi umenijuaje?
Ninakujua mama yako yupo hai.
Mamangu?
Ndio. Tafuta muda, siku yoyote ukipata nafasi yani nitafute. Sasa hizi baba.
Eh, sasa hizi baba, si ndio?
Hapana.
Eh. Mama, unavuka mipaka nakwambia.
Hapana.
Mama, unakoenda wewe sio. Hatimaye sasa unaingia kwenye familia yangu tena kwa mara nyingine tena. Ole wako. Ole wako. Ajue mwanangu nini kinachoendelea. Kaa mbali na familia yangu. Ukirudia yale uliyofanya miaka iliyopita, wewe ni halali yangu.
Kaa chini hapo. Kwa hiyo siku hizi sasa unaongea mpaka na wazee. Si ndio maana yake hapo?
Hapana, mimi alinisimamisha.
Alifanyaje?
Alisimamisha.
Alia. Eh?
Aliniita njiani.
Sasa niambie A to Z ulikuwa unaongea naye nini?
Mimi aliniuliza njia.
Njia.
Afu kingine akaniambia kwenu ni wapi?
Kwa mwanangu wewe, mimi sina akili timamu. Ndevu hizi kwamba ndevu hii ni sana ni urembo, si ndio maana? Kwa sababu sina hela, ndevu ni urembo. Si ndio maana yake? Njia. Njia.
Aliniita njiani
Nani?
yule mbibi, akaniuliza hivi, nyumbani ni mzima?
Ehe. Eh.
Afu kingine akaniambia kwenu ni wapi?
Dogo sikia unisikiza kwa makini. Yaani wewe usikude una akili nyingi, nyingi, nyingi kuliko mimi. Nimeona mengi ujue mimi wewe. Nimesikia kila kitu. Sasa naomba uniambie sasa vizuri, ulikuwa unaongea naye nini yule bibi?
Niuliza tu nyumbani ni mzima.
Kwa nao sasa ukamwambiaje?
Nikamwambia wazima ndio.
Wazima ndio eh? Sasa sikiliza. Hii ni onyo na onyo ya mwisho. Yule mama ni mwanga na yule mama ni jini. Sio kwa makini. Wale ndio wale wanaotaka watoto. Kwa siku nyingine ukimuona kanae mbali sana. Mita 100. Na sio yeye tu. Huruhusiwi kuongea na mtu yeyote njiani. Huruhusiwi kuchukua kitu ambacho umepewa na mtu njiani, iwe mwisho na mwanzo. Yaani leo umekosea sana. Unakaa njiani na mbibi. Unaongea naye mbibi. Njia panda naongea na mbibi. Sema hapo umenidanganya hapo. Babako ni nani? Sio wewe. Haya, ndani kapike haraka haraka mpuzi wewe. Na yaani leo anakula ni mbwa peke yake. So wewe.
Sawa, safi kabisa kiongozi. Ndugu yangu za siku.
Naona sasa hivi unazidi kunawili.
Ya, jambo la kunawiri ni jambo la mafanikio. Penye mafanikio lazima unawiri. Ndugu yangu. Jambo la mafanikio.
Ah, ni vizuri.
Yes.
Ah, vipi shemeji kwanza?
Salama nyumbani wote pamoja na watoto.
Eh?
Wote wapo salama.
Very good. Sasa
Leta ripoti kiongozi.
Ni ripoti kwa kweli. Kuna mzigo wangu mmoja
Ya, ndio.
nimeuagiza, lakini vijana wananisumbua mno. Yaani huwezi amini.
Ah, vipi ndugu?
Ambia sasa.
Karibu sana.
Kama kawa. Unasema vipi?
Umekuja ndugu yangu.
Kama kawa.
Yaani wewe muda si mwingi tu itaka tukutaje, sema bahati nzuri umewahi.
Ghafla. Ya, ndio.
Kama kawa.
Ah, kama kawa.
Naona fresh mpo.
Tupo kabisa. Ya, na tumekusubiri kwa muda, naona ndio umewasili sasa.
Au vipi?
Karibu.
Eh?
Kuna lipi jipya leo?
Jipya hakuna bana.
Ya, ndio.
Kama kawa lakini.
Ah, kama kawaida.
Uhakika eh?
Hakika.
Namshukuru Mungu.
Nilikuwa kule bondeni kule National Housing.
Ah, okay.
Mafundi yananisumbua sana, nilikuwa nasimamia simamia.
Bado unaendelea na ujenzi eh?
Yeah.
Yes, ndio.
Yeah, mafundi yanasumbua sana. Kwa mpaka niwepo pale ndo wanafanya kazi vizuri. Si unajua?
Nyumba yako umeshamaliza?
Nimenunua nyumba nyingine bwana.
Hongera sana. Hongera sana. Hayo ndio mafanikio.
Mazuri.
Ah, okay, achana na Buza, kuna hii imechukua hapo National Housing.
Yeah.
Raha ya kutoa unapata.
Yeah, yes.
Bwana, mimi na matatizo ndugu zangu. Na shida tena kubwa sana.
Ndio.
Ipi tena?
Mambo yangu yanaanza kuwa wazi.
Wazi kivipi tena?
Kuna huyu bibi huyu. Bibi
Bibi Uge.
Ugege ya Ugegede ya.
Yes, ndio.
Bibi Huge ananivua nguo hadharani mimi.
Ah?
Bibi Huge nimemkuta na mwanangu amesimama naye njia panda. Anamwambia baadhi ya maneno. Sasa wakati mimi nafika nakaribia maeneo pale, nimesikia tu neno la mwisho kwamba mama yako yupo. Sio naelewa vizuri. Nikaona nikichelewa hapa ataongea mengi zaidi. Nikaenda nikamwahi.
Nafumania una na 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 tatizo moyo unaniuma sana, unaniuma sana. Anko, siku hizi unakuja bila hodi, siku hizi unakuja bila hodi, si ndio? Dharau zinazidi, alafu unakuja unanililia, unaniletea sana. Yesu na Maria dogo.
Mama.
Unanitafuta eh?
Madogo.
Dogo. Anko. Sijikute kisa unanifikia siku hizi.
Madogo umedanganya.
Sasa wewe na wewe kwani mimi zawadi mimi si nikwambia mpaka nikipata hela nitakuletea au?
Uniambia kuhusu mama.
Hebu kaa kwa kutulia unanitafuta. Wewe siku hizi unanitafuta, siku hizi unanitafuta.
Madogo. Madogo.
Wewe
Uniambia kuhusu mama.
mamako wewe mamako wewe kinachokulia siku zote hizo usilio unakuja kunililia sasa hivi mamako. Ah, mamako mimi sasa hivi.
Ndio, mama yupo. Mama hajafa.
Mamako yupo. Wewe nani amekwambia kwa mamako yupo?
Jana kuna mtu kasema mamangu hajafa.
Jana kuna mtu kakwambia mamako hajafa.
Mama yupo. Na akasema ni
Hapo ngoja sasa, ngoja basi usilie basi. Unajua nini? Unajua wewe hapo ni binti mzuri sana, afu unalialia. Kwa hiyo yani wewe unasikia maneno ya watu wa kuambiwa. Hebu kwanza na wao uso kwanza. Kwa hiyo yani wewe mtu from nowhere akakufuata akakwambia mamako yupo,
mama yupo. Mama yupo. Mamangu hajafa.
mamako hajafa yupo. Ngoja, umesikia?
Mamdogo.
Hapo cha kufanya, hebu futa kwanza machozi. Mimi nataka unieleze dondoo zote. Ulipokutana naye alikwambia nini?
Mimi nimekutana naye akaanza kuniita wewe mtoto, akaniita tena jina langu mimi mwenyewe.
Hapana mjukuu wangu, mama yako yuko.
Akasema hivi, eti nikipata muda nitafute.
Usilie basi, usilie. Sasa ngoja. Ninaweza nikakusaidia kitu?
Kwa kweli mimi napata shida kubwa sana.
Sasa tatizo kani ameshajua mtoto kwamba ni nini kinachoendelea, ila
Hajajua, ila inavyoonekana atajua kupitia yule bibi.
Hapo nakuelewa.
Hebu ngoja nikwambie kitu kwanza. Kama jambo ni huyu bibi, ondoa shaka, na kama kuna lingine hebu zungumza. Lakini jambo nataka nikwambie ndugu yangu, kuwa na moyo wa kujua wapi unataka ufike. Usikate tamaa, bado mapema sana. Mafanikio unayaona na wewe unatuona ndugu zako, sisi tunakusikiliza wewe.
Nimechoka kuishi maisha ya kawaida ya kuigiza.
Cha kuigiza na mafanikio yameshaanza kuja kwenye maisha yako.
Mafanikio mimi navaa, mimi ndo wa kuvaa hivi, nakaa kwenye chumba kile pale na nyumba na magari, natembea kwa mguu na daladala.
Muone huyu. Kwa hiyo
Ya nini hizo hela za kazi gani?
unavyochukuliwa ni rahisi, au sio?
Ah.
Sikia kijana, kwenye haya maisha njia unayochagua yoyote ile ina ugumu na wepesi.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha kwamba njia uliyoichagua hii, haya ndo magumu na mepesi ndo anakuja. Kwa hiyo usipende kuwahi wakati bado hujafikia lengo lako. Na mbona mapema hivyo?
Hivi ninavyoishi mimi sitaki niishi hivi. Nataka niishi kwenye uhalisia wa mali zangu.
Mali lazima uzipate na mali unaanza kuziona, lakini hayo maisha utakaotaka kuishi ni bado, kwa sababu ni paka utoe na zaidi ya kutoa. Kama umemtoa mkeo ni bado, na ndani ya mwezi huu tunatarajia kutoa tena.
Tunahitaji kutoa. Nimemtoa baba, nimemtoa mama, nimetoa na ndugu zangu baadhi, na ndio unaniona na enjoy, na ni bado ndani ya mwezi huu inabidi nitoe tena.
Ndugu, unajua vijana wengi sana wakimwangalia mtu kwa nje wanajua anapata raha sana.
Ndio. Ni kweli.
Jaribu kufikiria umiliki wote wa mali zetu tunazozimiliki,
Usiwaze kijana.
makontena tunayoagiza sio bure bro, lazima damu imwagike.
Yes.
Yaani lazima imwagike damu ili vitu vingine viendelee, sijui unanielewa. Na kingine, kila kitu kina siri.
Yes.
Na huyo bibi,
Yeah.
fanya njia yoyote ili mradi tu afunge mdomo.
Usilie, mimi naweza nikakusaidia kitu. Kwa huyo bibi una uhakika kwamba unaweza ukajua kwamba tunaweza tukampata wapi, kwamba mimi nikusaidie. Ila sasa ukinichoma kwa babako, babako si unamjua? Ni mkorofi sio mkorofi?
Sisemi.
Si unamjua lakini? Sasa mimi naweza nikakusaidia kitu.
Tukamtafute.
Sasa ndio utulie sasa. Unajua anko, ukilia tena hivyo mimi unanitia roho ya huruma, unanitia huzuni, unanifanya unanipeleka mbali. Sawa? Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Huyo bibi unajua anapokaa? Unajua njia uliokutana naye? Ila baba yako akija akijua, unajua anatafuta matatizo. Unakumbuka mara ya mwisho nilipokuja kwako hakukubali hata niingie ndani, akanitoa baro.
Kawaida ndo mjini, yaani mjini siku hizi story zinaishia hapa nje. Mambo ya ndani ni mambo ya familia.
Basi usilie, mimi naweza nikakusaidia. Sasa hapo ushanitoa paka kwenye mood yenyewe ya kufua anko. Kwa hiyo nataka nikusaidie kitu kimoja. Mimi nataka tumtafute huyo bibi, alafu uwe una koromeo. Sawa anko? Mimi sijui nyumbani unaishije, mimi naona unaishi vizuri. Nisema sije kukuta unakula chocolate. Masiara basi usilie basi. Sasa basi ngoja niingize hivyo virago vyangu ndani.
Sasa hivi tukamtafute kule.
Unaona jua lenyewe la karibia kuzama hivi.
Ndio tukamtafute.
Sijui unanielewa.
Mimi kifupi ni watu niombe tu kwa ndugu zangu. Kwa sababu nyewe ndio mmenishawishi
Ndugu yetu.
kuja kwenye hiki chama chenu hiki.
Ndio ndugu yetu.
Ni kweli nilikuwa na shida na pesa. Ni kweli nilikuwa na shida na maisha mazuri, ni muonekano mzuri, magari na nyumba.
Ndio.
Lakini kwa maisha nayoishi sasa hivi naona sasa hakuna haja ya mimi kuwa kwenye hiki chama. Maana naishi maisha yale yale nilikuwa naishi.
Kadha wewe mwanaume. Ah, kwa ngumu sana ndugu zangu.
Unapokeuka masharti unatafuta matatizo juu yako mwenyewe. Fanya kama unavyotaka iwe kwenye maisha yako. Unataka mafanikio, na ndani ya mwezi huu tunatoa tena, na kama tunatoa na wewe ukiwa ni mmojawapo, unabidi na wewe utoe. Kwa hiyo usikate tamaa, bado mapema. Safari uliyoanzisha ni lazima ufike.
Bana, baadaye baadaye.
Mister. Mwangalie vizuri kijana wako.
Kijana.
Yatamkosti.
Itakuja kuwa ni shida kwako.
Baadaye baadaye.
Haya, sisi tupo bwana. Unaona kama anaweza akatoa siri zetu na
Nilipo sijui, niendapo staraji, sioni mwanga, naona giza. Why me, why me?